What are you going to lose if you ask forgiveness from those you hurt?
Utapoteza nini ukiomba msamaha kwa wale uliowaumiza?
What are you going to lose?
Utapoteza nini?
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Don't allow your position to stop you to ask forgiveness, to seek for forgiveness for those you hurt.
Usiruhusu nafasi yako ikuzuie kuomba msamaha, kutafuta msamaha kwa wale uliowaumiza.
You know, we are living this world.
Unajua tunaishi katika dunia hii, unaweza kumsaliti mtu
You may betray somebody, or you may be a cause of somebody to be painful.
au unaweza kuwa sababu ya mtu kuumia.
If you're a cause of somebody to drop his tears,
Kama wewe ni chanzo cha mtu kulia,
to drop his tears,
kutoa machozi,
let me tell you one thing.
acha nikwambie kitu kimoja.
No matter your position,
Haijalishi nafasi yako,
seek for forgiveness.
tafuta msamaha.
Seek for forgiveness.
Tafuta msamaha.
It is not foolishness.
Si upumbavu.
You know when you ask forgiveness to a person whom you hurt, or you are a cause for him to be hurt,
Unajua unapoomba msamaha kwa mtu ambaye umemuumiza, au wewe ni chanzo cha yeye kuumia
or for him to cry,
au cha yeye kulia,
it's not bad if you seek for forgiveness.
si vibaya ukitafuta msamaha.
To ask somebody forgiveness,
Unajua kumwomba mtu msamaha
it is not a foolishness.
si upumbavu.
If you are wise, you will understand.
Kama wewe ni mwenye hekima, unaelewa.
That's why when we wrong before God, we don't feel ashamed to confess our sin.
Ndio maana tunapomkosea Mungu hatuoni haya kukiri dhambi zetu.
We don't feel ashamed.
Hatuoni haya.
We go there. We ask God forgiveness for what we have done.
Tunaenda kwake, tunamwomba Mungu msamaha kwa kile tulichokifanya.
God forgive us.
Mungu atusamehe.
Okay, yes.
Ndiyo.
Love your neighbor as you love yourself.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
You can't say you love God if you don't love your neighbor.
Kwa sababu ukisema unampenda Mungu na umpendi jirani yako.
So now when you sin against God,
Kwa hiyo sasa unapomkosea Mungu, unamwomba msamaha.
you ask forgiveness. But when you hurt your neighbor, you can't ask forgiveness.
Lakini unapomuumiza jirani yako, haumuombi msamaha.
You can't say you love God.
Hauwezi kusema unampenda Mungu.
No, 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 no.
Hapana.
If you love God and you know how to go before God to ask forgiveness, the same thing, do it to your neighbor.
Kama unampenda Mungu na unajua namna ya kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha, hivyo hivyo pia fanya hivyo kwa ndugu yako.
If you are cause to your neighbor to be hurted,
Kama wewe ni chanzo cha ndugu yako kuumia, Mkristo,
Christian, we cannot say we are born again.
hatuwezi kusema tumezaliwa mara ya pili.
Yet back day there, before being born again, we hurted many people.
Wakati kabla ya kuokoka tuliwaumiza watu wengi sana.
Many people we hurted them.
Watu wengi tuliwaumiza.
Is it bad if they are still alive
Je, ni vibaya kama bado wako hai
to ask forgiveness?
kuwaomba msamaha?
Is it bad?
Je, ni vibaya?
It is not bad.
Si vibaya.
Even if they cannot forgive you,
Hata kama hawatakusamehe, chenye maana
what matters? You have asked forgiveness.
umeshaomba msamaha.
It may be physical.
Inawezekana kimwili au kupitia simu.
It may be through phone. You can call ringing. Even if you don't pick up,
Hata kama hawatayapokea,
even if you don't pick up your phone, one thing we do, we write the message.
hata kama hatapokea simu yako, kitu kimoja utakachofanya, utaandika ujumbe.
My dear friend, it has been a long time ago.
Rafiki yangu mpendwa, imekuwa ni muda mrefu sana uliopita.
I know when we meet together, I was the cause of so, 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 so.
Najua tulipokutana, mimi ndio nilikuwa chanzo cha hichi na hichi na hichi.
I'm very, very sorry for what I have done.
Ninaomba unisamehe, unisamehe sana kwa kile nilichokifanya.
Easy.
Ni rahisi.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you a born again Christian?
Ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili?
If you're a cause of somebody to cry in his life,
Kama umewahi kuwa sababu ya mtu kulia kwenye maisha yake,
find him and ask forgiveness.
mtafute na umuombe msamaha.